Rais amenielekeza pamoja na kukagua barabara ya Lukuyufusi kuja Mkenda, akaniambia zipo changamoto ambazo Mheshimiwa Stella Manyanya amekuwa akiniambia. Mheshimiwa Rais akanielekeza usiishie pale daraja la Mkenda, akaniambia ufike Mitomoni uangalie changamoto ambazo Mheshimiwa Stella Manyanya amekuwa akija Ikulu kunisumbua nazo. Na mimi kijana wa Mama Samia ambaye mmoja ya maelekezo yake wakati ananiapisha kuwa waziri wa ujenzi aliniambia ninataka nikuone unafika kusikofikika kuwahudumia wananchi kwenye miundombinu. Kwa hiyo nimekuja hapa kutekeleza kile ambacho Mheshimiwa Rais aliniagiza, na mimi niwaelekeze wasaidizi wangu. Tutakapokuwa tunafanya ziara mikoani, mimi sitaki nikakague barabara ambazo tayari tumeshajenga lami. Nataka nikakague miundombinu ambayo ni kama hivi tulivyoona Mitomoni, wananchi wanavuka na boti, wakati mwingine unakuta injini haifanyi kazi, wanariski maisha yao. Wananchi wanaenda wilaya ya Songea vijijini na wilaya ya Nyasa ziko pamoja, lakini unazunguka kutoka kule Mbamba Bay toka asubuhi tumekuja kufika huku karibu jioni. Na wakati kuna daraja hapa, Mheshimiwa Stella Manyanya, mimi wakati unakuja wizarani unachora michoro mara Mkenda, mara Mbamba Bay, mara sijui wapi Lukuyufusi, mimi nilikuwa naona maruweruwe tu. Lakini baada ya kufika na Mheshimiwa diwani kushukuru, amenipa lift kutoka kwenye pale boti mpaka kwenda kwenye pale Mkalawa, sehemu ambapo Mheshimiwa Rais ameniagiza nifike baada ya Mheshimiwa Stella Manyanya kumlilia kwamba wananchi wa kata ya Mipotopoto na wenyewe ni Watanzania, tusaidieni jamani. Na katika hili kwanza niwape pole sana kwa wapendwa wetu ambao wametangulia mbele ya haki kwa sababu ya ajali ambazo zimekuwa zikitokea kwenye mto huu na kuwa ndugu zetu. Poleni sana. Naombea Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahala pema peponi. Tumefika kwenye eneo la makaburi, viongozi wetu wa dini tumeweka dua pale, alafu nikaenda kutembelea eneo ambalo Mheshimiwa Rais ameniagiza nifike kwa kilio chenu kupitia kwa Mheshimiwa mbunge. Baada ya kujionea kule, na Mheshimiwa Stella Manyanya ni mhandisi, umeona nina timu kubwa ya wahandisi, nimewaelekeza kwa yale ambayo Mheshimiwa Rais ameniagiza kwamba nisikague tu daraja la Mkenda, nifike niangalie kile ambacho Mheshimiwa Stella Manyanya na nyinyi mmekuwa mkililia. Naomba ziara yangu hii ambayo nimetumwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye aliniagiza nifike kusikofikika kuwahudumia Watanzania. Naomba ziara yangu hii iwe faraja kwenu kwa adha kubwa ambayo mmeipata miaka yote. Lakini jemedali wetu mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amenipa mwarobaini wa kuja kutibu adha hii ya pale ambako nimeenda kupatembelea. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Alichoniagiza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni wahandisi mara moja bila kuchelewa wafanye usanifu wa kujenga daraja la kudumu ambalo sisi walio hai tutalitumia, watoto wetu ambao ni wadogo na tutakao wazaa watalitumia, na vitukuu watalitumia. Daraja hili tutalijenga kwa kiwango cha zege. Umeona daraja lile la pale Mkenda, yani lile ni la muda mfupi, tunajenga bora kuliko pale. Tukifanya hivyo, najua Songea vijijini, jimbo la Mheshimiwa dadangu Jenista Mhagama, na Nyasa, wilaya ya Nyasa, tutakuwa tumeziunganisha, na nyinyi ni wananchi wachapakazi, mtafanya shughuli zenu kama ni kulima mpunga. Mheshimiwa diwani alikuwa ananiambia, unaona sisi ni wakulima huku, unaona mashamba ya mipunga haya, lakini masoko yako wapi? Tunashindwa kuvusha kupeleka kwenye Watu wanakuja wanatukunja huku kwa sababu hatuna sehemu ya namna ya kufikisha sokoni. Mahmud oye! Kwa hiyo wakati mimi niko nyuma pale kwenye pikipiki, yeye anaendesha huku ananipiga sera huku. Huyu diwani mjanja sana huyu. Kwa hiyo nyinyi, Mheshimiwa Rais, hili ambalo limenileta ameniagiza nilifanye, nyinyi endeleeni kufanya shughuli zenu za uzalishaji mali. Swala la daraja tunaye rais wetu anawapenda, amenituma. Baada ya kutoka hapa na wahandisi nilionao, taenda kufanya usanifu haraka sana, ili bajeti ambayo tunaenda kutetea bungeni, miongoni mwa vipaumbele itakuwa ni ujenzi wa daraja hili. Rais Samia oye! Na mimi wakati daraja linajengwa hili nitakuwa nakuja kusimamia. Kwa hiyo kama kuna kuku huko huku mahandisi wanajenga, hapa tunatengeneza kasupu mahali na Mheshimiwa Mahmud tunasimamia daraja lile. Sitani kwenye hili sitani, Mwenyezi Mungu atupe uhai. Nitakapokuja hapa nasema jamani, kwa Mama Mwajuma pale, hebu tupeleka kuku atengeneze supu asonge ugali, sisi tunaenda pale tunarudi. Ni kweli nitayatekeleza kwa sababu hicho ndicho rais anataka tufanye.